Kitu acha tuombe kabla tujaendelea. Bwana Yesu, tunalibariki, tunalitukuza jina lako, jina takatifu teule, jina kuu la Yesu lenye mamlaka na uweza wote. Ni saa nyingine, litukuze jina lako, mtukuze mwanao. Tupe utulivu na usikivu na uelewa kujua yatupasayo kuweza kufanya. Anza nasi na ukimaliza nasi, katika jina la Yesu tunaomba tukiamini na kupokea, amen. Nina uhakika utakuwa tayari sasa kwenye mazingira ya kupokea unachokwenda kujifunza kwenye hiki kipande cha pili, na ninatamani Mungu akupe utulivu. Kwa shika peni na daftari lako na vitu vingine ili tuweze kuendelea pamoja. Tulikuwa tumeanza pale mwanzoni, kichwa cha somo letu kina maneno magumu kidogo, na hapa wakati wa break ninapata vitu vingine vya nyongeza. Nimekwambia madhara ya kutegemea kufanikiwa kwa kubeti ama utajiri wa chapchap. Watu wengi sana tunapenda utajiri wa chapchap. Nataka ukifumba macho na kufunua umeshakuwa na gari tena range ya kisasa 0 kilomita. Umejenga nyumba ya kisasa, mitaa ya wapi? Taja mwenyewe, si nikagombana na watu hapa. Yaani kufumba na kufumbua, haiko hivyo, haiko hivyo. Ninatamani kwenye somo langu la leo, na leo nitamwambia Dada Potina uwe na utulivu kabisa. Dada Potina, usishike simu mpaka hii sindano ikolee vya kutosha. Kunawezekana leo ratiba itabadilika. Kwa hiyo tukasema madhara ya kutegemea kufanikiwa kwa kubeti, mafanikio ya haraka haraka kwenye mabano. Nilikuainishia vitu kadhaa, nikasema nyuma ya kubeti kuna roho. Ndio maana ukianza ni ngumu sana kuacha. Uliza wale walio na uraibu wa kubeti watakueleza. Na wengine tumekuwa tukikutana nao kwenye vyumba vya ushauri na maombi, anasema kwa kweli mimi nimebanwa na kona ya kubeti. Mama mmoja ndo akasema mume wangu anabeti mpaka hela ya mshahara wake. Sasa unaweza ukaelewa huyu ni baba, ni kichwa cha familia unayetegemea kutunza familia na watoto, lakini yuko kwenye kubeti, hajali ada, kodi wala bili za maji na umeme. Sasa unaweza ukaelewa nini madhara yake mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo kuna roho ambayo ikikubana hutoki. Lakini jambo la pili nilikwambia kubeti huzaa uvivu. Watu wengi wanaobeti hawataki kufanya kazi kwa kuamini kubeti kutawafanikisha. Wengine wakaambia kutanitoa. Hawatokagi watu huko. Lakini jambo la tatu, huzaa kujilemaza, yani kutokufikiri. Yani huyu mtu hawazi chochote, hana ubunifu, hana namna ya kuwaza afanye nini, ila anawaza apate wapi hela ya kubeti. Niliwahi kukutana na kesi moja, kaka mmoja ambaye baada ya kumaliza chuo ametafuta ajira, amekwama, kaingia huko akitegemea kufanikiwa, kwa akajikuta ameuza mpaka thamani zake za ndani, zinaitwa thamani za ndani zote. Nini? Anataka hela za kubeti. Sasa unaweza ukaelewa hii maana yake ni nini? Kijana anayetarajia kuwa baba, anayetarajia kuwa kiongozi, anayetarajia kuwa mume, ameuza mpaka furniture za ndani. Nini? Anabeti. Nikamuuliza nini ulichokipata? Akaambia sijafanikiwa chochote. Sana sana nikipata napata laki, laki mbili ambazo hizo nikiziingiza kwenye kubeti tena nimemaliza kila kitu. We unazaa kujilemaza kufikiri. Huwazi ninafanyaje, huwazi niongeze nini, huwazi nifanye nini, unabaki kukamatwa kwenye kongwa la utumwa la kubeti. Jambo la nne nikasema ina tabia, betting ina tabia ya kukupotezea muda mwingi wa kufanya kazi. Unajikuta wakati wote unachokiwaza ni kubeti, muda ambao ungeweza kuutumia kuzalisha. Huo muda ambao unakaa kule kwenye chumba cha betting, umekaa kule wanasema unachana mkeka. Mikeka inabaki kuchanika na kuharibika, haijawahi kukaa sawa hata siku moja. Kifanikiwa ni kwa namna ambayo wanataka kukuonyesha, kukuhamasisha. Ni sawasawa na namna ambavyo wale waliokulia kijijini watanielewa. Unapotaka kumkamata ndege ama wanyama wale wadogo wa mwituni, tunatumia kitu kinachoitwa chambo ama uvuaji wa samaki. Unaweka chambo ili kumvutia, kumfanya huyu afike mahali ajue ni chakula, kumbe kule ndani kuna ndoana. Ikimnasa kisha meza ile chambo, amekwenda. Ndivyo wanavyofanya makampuni ya betting. Sasa hapa nadhani nitakuwa nachukiwa nao. Lakini namba 5, betting nikakwambia inaharibu mfumo. Sasa sikueleza vizuri kwa kina pale mwanzoni, wakati nimetulia kwa wakati wa break nikapata hivi vitu vingine vitakusaidia. Betting inakuharibia mfumo wa matumizi ya kifedha, unakuharibia mfumo wa kibajeti.
Neno zuri, unakuharibia nidhamu ya fedha. Unaweza ukawa unaona ni zile zile ndogo ndogo, hata kama unatumia kiasi kidogo kidogo, ni 500 500, ni 1000 moja, ni 2000 mbili. Ukipiga hizo kwa wiki na kwa mwezi na kwa mwaka, utagundua ni hela ambayo ungeweza kukafanya kitu kikubwa sana. Sasa wale wenye makampuni ya betting, hapo ndipo wanapotuzidi akili. Anawaza 1000 kwa mtu mmoja akibeti mara tatu kwa siku, kwa wiki anawaingizia shilingi ngapi? Kwa mwezi anawaingizia shilingi ngapi? Kwa mwaka anawaingizia shilingi ngapi? Kwa wao wanaenda wanafanya yale mahesabu kwa mwaka. Wanajua kwa mwaka huu kwa hela hii tukipata watu watakaokubaliana na sisi kubeti hii hela, tukiamua kutoa zawadi kiasi fulani, bado hatujaharibu kampuni, itaendelea kujiendesha. Kumbuka wale watu wanalipa kodi, wale watu wanalipa wafanyakazi, wale watu wanalipa shughuli zingine za uendeshaji. Kwa hiyo hayo yote yanaingizwa kwenye bajeti ya mtu mmoja ambaye wamemuwazia atakubaliana na kuingia kwenye kilevi cha betting. Kwa unapoingia huko wenzako walishakupigia mahesabu kwamba huyu mtu hata kama atajitahidi sana kwa kiwango chache akabeti mara mbili, tuna 2000 zake kwa siku. Kwa wiki 2000, maana yake 2000 mara 7. Unaiona hiyo hela? Nenda kwa mwezi 2000 hiyo izidishe mara siku 30, kwa sababu kuna watu kila siku iendayo kwa Mungu lazima beti, lakini ukimwambia sadaka ambia a, nyinyi mnataka hela. Kwa watu wa betting wanataka nini? Mungu akusaidie sana. Kwa hiyo wanakuwa wameenda mbali zaidi. Sasa yako maswali ya msingi ambayo niliandika hapa hapa wakati tuko kwenye break. Maswali ya msingi ambayo ninatamani ujiulize kabla tujarudi kwenye ule mstari wa Mithali. Swali la kwanza. Hivi toka umeanza kubeti umetumia kiasi gani cha fedha? Natamani upate utulivu kwamba nimebeti huu mwaka ni wa 5, nimebeti huu mwaka ni wa 6. Toka umeanza kubeti umetumia kiasi gani cha fedha? Fanya hayo mahesabu, hata kama yatakuwa sio kamili, pungufu ama zaidi, lakini fanya tu makadirio ya hiyo fedha. Ninatamani uiandike mahali. Ni swali la kwanza la msingi sana kwa wale watu wanaobeti. Hivi toka umeanza kubeti umetumia kiasi gani cha fedha? Swali la pili, hivi hizo hela ungezitunza? Kwa sababu kuna watu huwa nitumia neno gumu kidogo, wanajisahaulisha. Anasema hata kama ningekuwa nazo hizo hela ningekuwa nimeshazitumia, lakini inawezekana ungezitumia kufanya vitu vya maana. Swali la pili anasema hivi hizo hela ulizotumia kwenye kubeti kwa hiyo miaka yote ungezitunza zingeweza kufanya kitu gani cha maana kwenye maisha yako? Hata kama ni 50,000 ingeweza kufanya kitu gani kwenye maisha yako? Nenda kwenye bajeti ya vitu vya kwako, kitu gani ambacho wewe unakitumia kununua kwa shilingi 50,000? Fikiri ungenunua hicho kitu kwa kujibana kuto kubeti. Sasa hivi ungeitwa kwa nafasi nyingine, ungekuwa na thamani nyingine, lakini kwa sababu umeviweka vyote kwenye kubeti, vimeenda na imeenda. Wanasema hata hivyo ningekuwa ninatamani tuirudishe hiyo hela kimawazo. Hivi hizo hela ungezitunza, ungeweza kufanya kitu gani cha maana kwenye maisha yako? Natamani ufikiri hivyo ili kikuume ya kwamba umewatolea jasho watu waliokaa ofisini, wanakula tu hela yako. Swali la tatu, toka umeanza kubeti, jiulize swali hili, umenufaika na nini? Umenufaika na nini? Ukitaka kujua vizuri swali hilo, geuka nyuma, toka umeanza kubeti, kuna alama ya kitu chochote ulichokifanya ambacho ukikishika unasema hiki ni matokeo ya kubeti? Ikiwa toka umeanza kubeti huna ulichokifanya, ujue wako uliowafaidisha. Wako waliofaidika na hiyo hela ya kwako. Kwa sababu ukigeuka nyuma unasema, unajua nilipata 100,000 nikagawana na rafiki zangu tukajipongeza. Hicho sio cha kushikika. Hatukishiki. Tunataka urudi nyuma, ugeuke, uangalie toka umekuwa na akili timamu na toka umeanza kubeti, kuna kitu ulichokifanya ambacho ni alama. Kuna watu wameanza kusema, bwana, maisha ndo yalivyo, maisha ndo haya. Wacha tufikirie, tusipuuzie hivyo vitu vya msingi. Swali la nne. Hivi wewe na mwenye kampuni ya kubeti, fikiri vizuri. Hivi wewe na mwenye kampuni ya kubeti, kwa mtindo huu, kupitia hela yako unayoipata kwa kuitolea jasho, yani hiyo hela unayoipata kwa shida, ni nani ananufaika zaidi, wewe ama kampuni? Jiulize hilo swali. Wewe ndio unayehangaika na hiyo hela, jua la kwako, mvua ya kwako.
Unapigika kipindi hiki ambacho joto limepanda mpaka 35. Sasa hivi tumeambiwa imeshuka kidogo. Unapigika huko mtaani, halafu unarudi una hela ya kwako unaenda kuipeleka kwenye betting. Swali ni hili, anayenufaika na hiyo hela unayoipata kwa shida ni wewe ama kampuni ya kubeti? Ngoja nijaribishe. Bwana Yesu asifiwe. Swali la tano, swali la tano. Hivi kweli, jiulize swali hivi, hivi kweli kwangu hii ndiyo njia sahihi ya kufikia mafanikio? Yaani njia ya kubeti ndiyo njia ambayo itakufikisha kwenye mafanikio yako, kwenye kesho yako, ya kuwa baba, ya kuwa mama wa familia, ya kuwa kiongozi, ya kuwa mtu fulani. Njia ya kubeti ndiyo ambayo imepangwa kwako kukufikisha kwenye mafanikio. B yake. Hivi kweli kampuni hiyo ndiyo njia waliokusudia kukunufaisha wewe kwa njia ya betting? Yaani wamewaza, wameona wana hela fulani kwa hiyo wamekuwazia na wewe ndugu yangu ulioko Tabata kwangu kule ninakoishi kwamba huyu mtu ni masikini, tumwekee betting ili iweze kumsaidia. Unafikiri wamekuwazia wewe kwamba unufaike nayo ama wana mawazo yao juu ya hela unayoipata? Wacha tuwaze pamoja na mimi. Yaani wamekaa wamefika mahali wanasema hii hela haina matumizi kwenye kampuni yetu, ngoja bwana tuiweke huku, watu wa betting hawa wanufaike nayo. Unafikiri ni kweli wanakuwazia wewe mema? Na ndio maana naendaga hata kwenye makampuni ya simu, unafikiri wanakuwazia? Ni kweli unawasiliana, lakini usije ukadhani kuna mtu anakuwazia mema. Mwenye kujiwazia mema kwenye maisha ya kwake ni wewe mwenyewe, sio mtu mwingine. Swali langu la sita ambalo hayakuwepo kule mwanzoni. Je, toka umekuwa na akili timamu umewahi kumwona mtu aliyefanikiwa kupitia au kutajirika kupitia betting? Wakasema tuna tajiri Tanzania. Si unajua matajiri 10 Tanzania waliopo. Yupo aliyefanikiwa kwa betting? Kwa wewe utakuwa ndo wa kwanza. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Haya maswali sita ili ya kuume, ngoja niyarudie sasa haraka. Nimesema haya ni maswali ya msingi. Swali la kwanza, hivi toka umeanza kubeti umetumia kiasi gani? Swali la pili, hivi hizo hela ambazo umezitumia kwenye kubeti ungezitunza zingeweza kufanya kitu gani cha maana kwako? Swali la tatu, toka umeanza kubeti umenufaika na nini? Hivi ukigeuka nyuma kuna alama, kuna kitu ambacho umekifanya kupitia betting? Sema nimenunua ugali. Nilinunua chipsi. Swali la nne, hivi mimi na wewe, mimi na mwenye kampuni, kwa mtindo huu kupitia hela yako unayoipata kwa shida, nani anayenufaika? Ni wewe au wenye kampuni? Swali la tano, hivi kweli kwangu hii ndiyo njia sahihi ya kufikia mafanikio kupitia kubeti? B yake 5B anasema hivi kweli kampuni kwa hilo ndio wanayo, kampuni kwa njia hiyo ndio njia waliokuwazia ya kwamba wakusaidie, wakunufaishe wewe kupitia kubeti? Unafikiri wanakuwazia wewe mema kwamba wewe unufaike, wao wabaki hawana kitu? Unafikiri wajinga kiasi hicho? Je, toka umeanza kuwa na akili timamu umewahi kumwona tajiri au mtu aliyefanikiwa kupitia kubeti? Ukiona majibu haya yote yanakupeleka kwenye negative, acha kubeti. Sasa turudi pale kwenye Mithali. Kuna watu wanataka kuzima redio. Usizime, usizime bado. Mithali, nitaka tuisome Mithali kwa tafsiri ya neno. Mithali 28 ule mstari wa 20. Kuna kitu ambacho tulikisoma pale, nitaka tukirudie sasa. Anasema mtu mwaminifu atabarikiwa sana. Mwaminifu atabarikiwa sana. Bali yeye atamanie kupata utajiri kwa haraka hataacha kuadhibiwa, hataacha kupigwa, kuwa na mapigo. Twende darasani. Anaposema mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini yeye afanyaye haraka. Niliposoma kwenye Amplified Bible anazungumza kitu cha ziada kidogo, ile kufanikiwa, atamanie kufanikiwa kwa haraka. Anasema at any cost. Maana yake kuna watu anataka kutumia nguvu kwa gharama yoyote ili afanikiwe. Si unajua watu wa namna hiyo wako. Anataka kulazimisha mambo yaende kwa gharama yoyote, kwa kulazimisha, Kwa kuyasukuma mambo kwa namna yoyote, iwe ni kwa gharama, iwe ni kwa njia yoyote, kuwa tajiri, kuwa mtu mwenye mafanikio, kuwa mtu mwenye kibali. Anasema mtu huyu hatakosa kuadhibiwa. Kuna adhabu nyuma yake, kuna mapigo nyuma yake, kuna gharama ya kuingia nyuma yake. Na ndiko ambako watu wengi wanatamani kupitia, na hasa vijana. Tunatamani kwa gharama yoyote tufanikiwe. Mabinti wametamani kwa gharama yoyote, wamedharau hata miili yao, wameiuza kwa bei rahisi. Nini? Anatamani kula, anatamani kuvaa, anatamani kuwa na simu yenye macho mangapi? Hii ni mbaya sana. Tulikuwa na semina na mabinti, nadhani ilikuwa ni mwaka jana. Tunayo nyingine mwaka huu mwezi wa 6, tutaendelea kuitangaza pale usharikani kwetu. Miongoni mwa vitu niwaambia, hakuna kitu kibaya binti, umeajiliwa kwa kuuza mwili wako, unavaa mavazi kwa kuuza mwili wako, umeshika simu kwa kuuza mwili wako, una watoto nyumbani, kila mtoto ana baba yake. Nikasema ni fedheha na ni aibu. Yaani kila ukifumbua macho, ukifunika, una alama ya kitu ambacho umekipata kwa kujidhalilisha. Ni aibu, ni fedheha, ni mbaya. Alafu ambia tu Bwana asionana atakwambia amina. Sasa tukizungumza kwenye kona ya mafanikio, kuna watu wametoa rushwa ya ngono masomoni. Kwa hiyo wamefaulu si kwa sababu walitakiwa kufaulu, ni kwa sababu wametoa rushwa. Ameenda ofisini, ameajiriwa, ni kwa sababu alitoa rushwa pia. Amefanikiwa kwenye hiyo kazi, kupandishwa cheo vile vile. Amenunua chombo cha usafiri, anavaa vizuri, ana chochote, kila kitu anachokiona kuna mahali amefanya dhambi. Na wenzake wanamwambia kabisa, usije ukadhani tutafanikiwa hivi hivi, kuna namna ya kufanya kufanikiwa kwa haraka haraka, kufanikiwa kwa chap chap. Sasa kule mwanzoni nilianza na misingi ya betting, nataka nipanue wigo sasa, kufanikiwa kwa ujumla wake. Watu wengi tunatamani ukishamaliza chuo, umeshapata kazi, umeshapata nyumba nzuri, una usafiri mzuri, una familia nzuri, ndicho tunachotamani, wala hakuna anayepingana na wewe. Lakini Biblia inatutahadharisha, anayetamani kufanikiwa chap chap hatakosa mapigo. Binti moja alinifuata kutoka usharika mmoja, akaniambia, mtumishi, nimejitunza miaka 28. Nimejitunza, sikuwahi kumjua mume miaka 28. Anasema nikapata mtu ambaye akaja akajiaminisha kwamba anataka kunioa. Katikati ya mahusiano nikaanguka kwenye dhambi. Na mimi huwa nawaambia, mtu akishajitambulisha tu kwamba ni mchumba haimaanishi tayari ameshahalalisha tendo la ndoa. Haiendi hivyo. Ni mpaka madhabahuni, mpaka madhabahuni, taratibu zote zifuatwe na kila michakato inayowaidhinisha ninyi kuwa mke na mume ifuatwe. Sasa binti akajilegeza kwa namna hiyo, akaingia akaanguka kwenye dhambi ya uzinzi. Kilichokuja kutokea baada ya tendo hilo, kijana haonekani kwenye simu, hapatikani. Na wakati wako kwenye mahusiano akajitambulisha, akamwambia mimi nakaa kwenye nyumba hii, siku ukiwa na shida njoo. Akaenda kumuonyesha mimi niko kwenye kampuni hii hapa, ukifika njoo. Wakapita kwa binti akaamini kabisa, akajua huyu kijana ni wa kweli. Angalia alipombana kwenye hilo tendo la ndoa, kilichotokea, hapatikani kwenye simu, hakuna kujibu message, hapatikani kwenye ile eneo. Akaamua kumfuata kwenda kwenye ile nyumba, kwa sababu akasema sitaki kukuingiza huku mapema, sitamani watu wakujue. Naye binti akaamini. Kilichokuja kutokea, anaenda kwenye ile nyumba, anauliza, anamuulizia fulani, akamwambia hatumfahamu hapa. Kaambia fulani yuko hivyo, kaambia hatumfahamu mtu wa namna hiyo. Fikiri wewe ni binti, unakutana na hayo mazingira, nini kinatokea? Sema mapigo ya moyo yatalia pa, yanaashiria kitu. Akaenda kwenye ile kampuni aliyotambulishwa kwamba anaenda pale, akaenda akamkuta mlinzi. Mlinzi, samahani, nina shida, ninamtafuta mtu fulani, aniambia kwamba anafanya kazi hapa. Kaambia fulani majina yake, mara kaambia namfahamu moja tu. Sasa unajua ukishapenda hata jina la pili hutaki kuuliza, hutaki kujua anatokea wapi, na huo ni ushamba wa kupenda. Kwa kataja lile jina, wakafuatilia. Yule mlinzi akaenda mpaka kwa HR, akauliza huyu mtu tumewahi kuwa naye? Akaambia hili jina hatujawahi kuwa nalo kwenye hii kampuni. Kiswahili cha kule mtaani, akajua binti akajua nimepigwa na kitu kigumu kichwani, kizito kichwani. Wakati anarudi ana simanzi, ana maswali moyoni, akakutana na rafiki yake mmoja. Akamwambia, rafiki yangu, mbona uko hivyo? Akamwambia, rafiki yangu, si unajua nilikuwa kwenye mahusiano fulani. Akamwambia, na mimi nilikuona, na mimi nilijua, na nilikuwa natafuta muda nije nikuambia. Akamwambia, unataka kuniambia? Na akamwambia, yule kijana ameshafuta wote huku mtaani, na si tu kufuta, ameambukiza ukimwi huku mtaani.
Yule dada akasema, unasema? Akaambia ndio. Akaambia kama umekwisha kutembea naye nenda kapime. Yule dada akasubiri miezi 3, anaenda kupima, tayari ana ukimwi. Akasema sikuridhika mtumishi, nikaenda kwenye hospitali ya pili nikathibitika nina ukimwi. Hospitali ya tatu akasema nimekuja hapa nimepewa ARV ili kuweza kuzitumia kuvubaza makali ya ukimwi. Akaambia nimekuja mtumishi, ninakuachia wewe, sitaki tena kutumia hizi dawa, na mimi natamani afadhali nife. Amejitunza miaka 28, mwaka wa 29 akaanguka dhambini, wa 30 tayari ameambukizwa. Nini mafanikio ya kuingia kwenye ndoa ya chapchap? Bwana Yesu asifiwe. Ninajua ni neno gumu. Kumbuka, kufanikiwa ama utajiri ni mchakato wenye hatua maalum. Vijana nataka mnisikilize. Nyie mliomaliza vyuo wenye GPA kubwa, first class, sikiliza. Anasema kufanikiwa na utajiri ni mchakato wenye hatua maalum zinazoonekana tena zilizo wazi. Nenda kwa mtu yoyote aliyefanikiwa, atakueleza hatua A, B mpaka C, mahali alipopita, changamoto alizokumbana nazo, ugumu aliokutana nao, mazingira mazito aliyokutana nayo. Kwa hiyo kufanikiwa sio kufumba na kufumbua, tafadhali. Na ndio maana huwa ninapata shida ninaokutana na watu ambao wanadhani kufanikiwa ni kufumba na kufumbua. Haijawahi kwako, na wewe huwezi ukawa ni wa kwanza. Kwa nini? Wewe sio wa kwanza kuwepo chini ya jua. Kama miaka yote toka ulimwengu umekuwapo hajawahi kutokea mtu aliyefumba na kufumbua akadondokea kuwa tajiri, na hata kama wapo hakuweza kudumu na huo utajiri. Ujue mafanikio na utajiri ni mchakato wenye hatua maalum zinazoonekana tena zilizo wazi. Ningeenda kwa upana zaidi, ningeweza kusema hata utumishi na huduma sio jambo linalodondoka mara moja tu. Unataka uwe na kibali, unataka utumike, unataka uitwe mtumishi mkubwa kama wengine wanavyoita. Haiji hivyo. Ina mchakato wake, ina hatua zake, na hizo hatua zinaonekana kwamba huyu mtu amepiga hatua kutoka A kwenda B. Sasa bahati mbaya kuna watu wanataka amezaliwa leo aanze kukimbia. Hiyo miguu itapinda. Mungu hakuwa mjinga kwamba mtoto kabla hajaanza kukimbia lazima kwanza aanze hatua ya kwanza kabisa kukaa, ili mifupa na mwili wa yule mtoto ufike mahali ukae sawa, ili kabla hajaanza kujifunza kusimama aanze kwanza kuimarisha mifupa yake ikae sawa. Na ndio maana atasimama, atadondoka, atasimama, ataanguka, baadaye ataanza kupiga hatua moja. Wengine wale wanamtengenezea angalau vile vitairi angalau aanze kusukuma taratibu, na vyenyewe atavisukuma, ataanguka. Kwa nini? Bado mifupa na mwili haujakaa sawa. Baadaye balance ikishakaa vizuri, mifupa ikishakomaa, anaanza kupiga hatua, anatembea mwenyewe. Mwisho wa siku anaanza kukimbia. Mwisho wa siku hata mbio mama huwezi ukamkamata tena. Kwa nini? Ameshakomaa, amepita kwenye mchakato wa hatua maalum zinazoonekana zilizo wazi. Fikiri kitoto kimezaliwa leo, kimetoka leba, halafu kinakimbia kinakatiza ile mitaa ya Muhimbili. Lazima kutatokea shida, lazima kutakuwa na tatizo. Na ndivyo vijana wengi tunavyotamani. Tunatamani leo leo kila kitu kiwe sawa. Kijana mmoja aliyekuwa ameokoka, amemaliza chuo, alikuwa amemaliza uhasibu, amepata CPA yake vizuri, wahasibu wanajua CPA maana yake ni nini. Amekaa huko mtaani kwenye mitaa ya kwetu, amepangisha chumba kimoja. Hicho chumba kina kitanda, kina madumu ya maji, si unajua tena shida ya maji. Kina stuli huko, kila kitu. Alipoajiriwa kwenye hiyo taasisi, wanamuuliza, ndugu, karibu sana hapa, sisi ndo maalwatani tuliotangulia, tuna miaka 10. Wamekaa wamezoeana na wale ndugu waliowakuta. Anashangaa wanapotoka kwenda breki wanaenda kwenye hoteli nzuri, yeye anataka kwenda kwenye hoteli. Akamwambia, wewe sikiliza, watu wa CPA hatulagi huko, tunakula huku. Anambia, jamani, mshahara wangu naona kama vile sikiliza, sisi hapa hatuli kwa mshahara peke yake, changamka dogo. Na ametoka huko ameokoka na nena kwa lugha. Unajua kilichotokea? Taratibu wakaanza kumuonyesha magari ya kisasa. Taratibu wakaanza kumuonyesha wanaishi wapi na nyumba walizonazo. Mwingine akamwambia, mimi na nyumba mbili na ni apartment, lakini pia nimejenga nyumba zingine za kawaida nimepangisha. Mwingine akasema mimi nina magari, sio hii moja, na magari matatu, lakini kila ninachokifanya 1 2 3 nimeanzisha na kampuni. Akaambia, kwani hizo hela zote mmepata wapi? Mbona mshahara huu naona hautoshi? Akaambia, dogo, changamka.
Umesikia hiyo sentence? Changamka. Hapa hatuishi kwa mshahara. Hakuna anaishi kwa mshahara nchi hii akafanikiwa. Akaambia tunachokifanya ni kucheza na masifuri. Hebu sema kucheza na masifuri. Kwa kama ni 100,000 ukiongeza sifuri unajua ni shilingi ngapi hapa. Halafu nacheza na zile hesabu. Yule dogo anasema nilirudi huko nyumbani, nimefika mahali nikalala, nikalalia mgongo kwenye kitanda changu kina madumu kila pande. Nikiangalia juu panya wanapishana kama magari ya mwendo kasi. Wenzangu wananiambia wana gorofa, wenzangu wananiambia wana magari ya kisasa. Mimi ninapanda daradara mpaka nipitie dirishani. Anasema ile injili akasema, shindwa kwa jina la Yesu, mimi ni mtumishi wa Mungu. Zile sauti zikaendelea kupiga kelele. Kiu ya kutamani kufanikiwa haraka ikazidi kuongezeka. Taratibu akafika mahali akanasa kwenye mtego, akajikuta naye anacheza na masifuri. Haikuchukua muda, ndani ya miaka 3 amenunua viwanja, ninyi mnajuaga wapi? Amenunua, amejenga na nyumba, kanunua na magari, maisha yakabadilika kabisa. Kahama kwenye nyumba ya chumba kimoja akaenda kwenye nyumba nzima. Kwa nini? Ameongeza masifuri, dhuluma kwenye ofisi na nafasi ya kwake. Mambo ndani ya miaka 3 yakashuti, yakaenda juu. Tajiri wa kutupwa. Anafungua na ning'iniza kiunoni, si mnaopendaga kila mtu aone. Wanao ni ulimbukeni kama ulimbukeni mwingine tu. Unajua mwaka wa 4 wakaja maodita kukagua mahesabu, wakagundua amekula hela nyingi sana. Sasa unajua alionja asali akavunja mpaka na mzinga. Kilichotokea wakasema hizi hela ni nyingi, lazima kwa mujibu wa sheria ya kampuni yetu tunataifisha kila kitu ulicho nacho. Kwa wakadhulumu vyote na kazi akapoteza ndani ya miaka 5 ya kazi yake. Utajiri wa chapchap ukamwingiza kwenye gharama ya kupoteza vyote, akajikuta hata kupanga kwenye kile chumba kimoja hela hana. Mafanikio na utajiri ni mchakato ulioko kwenye hatua maalum zinazoonekana tena zilizo wazi, usije ukajidanganya. Lakini pia mchakato huo una milima na mabonde, si tambalale tu peke yake, si jambo rahisi peke yake, iko milima na mabonde. Kwa misingi hii unahitaji kuwa na subira, unahitaji kuwa na uvumilivu, unahitaji kuwa na saburi. Lengo ni ili kila hatua unayoipitia ukomae. Hiyo ni sentensi muhimu sana. Anasema anayetaka kufanikiwa kwa haraka hatakosa mapigo. Narudia tena mithali. Anasema atamanie kupata utajiri kwa haraka kuadhibiwa. Sasa nadhani tutakuwa hiyo sentensi. Anasema kwa misingi hiyo unahitaji kuwa na subira, unahitaji kuwa na uvumilivu, unahitaji kuwa na saburi. Lengo ni ili kila hatua unayoipitia ukomae, uimarishwe, uwe na uelewa wa kutosha kabla ya kupiga hatua nyingine ya kimafanikio. Nenda kwa mtu anayeitwa Yusufu. Hakufika tu kuwa waziri mkuu, alipita kwenye mchakato. Ndugu zake wamemkataa, imefika mahali wakamuuza kwa Ishmaeli, Ishmaeli wakamuuza kwa Potifa. Amekaa kule ndani, amesimamia nyumba ya Potifa. Sio kadhani alikuwa anafanya kwa bahati mbaya, alikuwa intake. Ametoka hapo ameenda gerezani. Gerezani alipofika akapata kibali kwa mkuu wa gereza. Nini kilichotokea? Na kwenyewe akawaongoza tena wale waliokuwa wafungwa wa mfalme. Maana yake amepandishwa kwenye intake ya kwake. Mwisho wa siku anatolewa kutoka gerezani, anapewa nafasi ya kuwa waziri mkuu. Haikutokea ghafla, kulikuwa na mchakato tena wa miaka kadhaa. Kwa anaingia kwenye nafasi ya waziri mkuu, sio mgeni, alifanya kwa Potifa, sio mgeni, alifanya akiwa gerezani. Kwa anajua namna ya kusimamia mambo tena kwa uaminifu. Sasa unisikilize, ukikosea hatua mojawapo hizo za kimafanikio, ukikosea, ukiruka hatua mojawapo hizo za kimafanikio, ikikosewa, matokeo yake yako kwenye hiki kipande. Utulie tena, acha kushika simu. Nashika simu ya nini weye? Aliyekwambia tunaenda kwenye simu saizi nani? Tulia, twende Injili ya Luka kama ilivyoandikwa na Luka. Twende mlango wa 15, 11 mpaka 18 mstari, uone kilichoandikwa. Ukiruka hatua moja kwenye zile hatua za kimafanikio, kama ambavyo mtoto ameruka hatua moja kwenye ule mfumo wa maisha yake ya kawaida, ujue yako madhara.
Luka 15, ninautafuta mstari wa 11 mpaka 18. Unisikilize vizuri tena kwa utaratibu. Vizuri tena kwa utulivu. Anasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo, angalia sentensi, yule mdogo sio mkubwa, akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali. Narudia hiyo sentensi, baba, nipe sehemu ya mali. Ni mdogo lakini anahitaji sehemu yake ya urithi inayoniangukia. Akawagawia, akasema inayoniangukia, akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, huyu mtu ametajirika, amefanikiwa, amepata mali ya urithi. Si unajua kuna watu huko mtaani mnasubiri tu baba na mama afe upate nyumba ya urithi. Mzee akiugua tu malaria unaambia mzee unakufa lini? Nini? Unasubiri wewe ndiye uwe mrithi wa hiyo familia. Sikiliza, tafuta ya kwako. Acha kusubiri vya urithi. Vya urithi haviwafikishagi watu mbali. Nenda kwenye nyumba za urithi, zimeishia tu kuwa na ugomvi. Ni kweli mnaweza mkakaa mwaka mmoja, lakini kwa ugomvi kila mmoja anataka kumiliki chumba cha kwake, na saa zingine unapangisha hicho chumba, mwisho wa siku unafika mahali unaambia mimi nataka kuuza chumba changu. Inafika mahali hakuna amani. Vya urithi navyo havitufikishagi mbali. Jenga ya kwako. Kijana unayeangalia uliyeshika iPad hapa. Jenga ya kwako. Vya urithi huwa haviwafikishagi watu mbali. Sasa angalia, anasema huyu ndugu akadai vya urithi. Anasema hata baada ya siku si nyingi. Angalia hilo neno, si nyingi. Kwa nini? Aliruka hatua, hakukomaa, hakujiandaa kukabiliana na hatua ya umaarufu, hatua ya utajiri, hatua ya kuwa mtu mwenye mafanikio. Anasema yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Mimi sidhani ya kwamba alipotoka nyumbani alikuwa na lengo la kwenda kutapanya mali kwa uasherati. Alikuwa anawaza kwamba hizi mali nikizipata za baba, nataka niwe tajiri zaidi ya baba. Alipoenda mjini akakutana na mabinti wa mjini wanaojua kutafuna hela. Nitumie na za kutolea. Wewe umetoa jasho, umetoa ili mwenzako amekaa hapa anasema na za kutolea, na unatoa tu, wakati mke wako, watoto wako, wazazi wako wala hujawahi kufanya hivyo. Lakini akaambia nitumie na ya kutolea, na tena huku unatabasamu. Hafa nakwambia I love you, naambia na I love you tu. Hakuna hakupendi wewe, anapenda pesa. Ngoja nilazimishe Bwana asifiwe na ya kutolea. Anasema akatapanya mali zake zote kwa maisha ya uasherati. Kwa nini uasherati unamtoa kwenye mstari? Hakuandaliwa, hakukomaa, hakufikia mahali akaiva. Nenda mstari wa 14. Alipokwisha kutumia vyote pasipo utaratibu, pasipo bajeti, anasema njaa iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Hakuna mtu aliyefanikiwa haraka haraka anayedumu kwenye mafanikio. Sijakwambia hautafanikiwa. Unaweza ukapata hata hizo za betting, lakini hauna kitu unachoweza kufanyia cha maana. Mtu mmoja nikawa nashangaa, sijui ni wapi, usiniwekee maneno mdomoni, sijui ni wapi. Alipofanikiwa kupata hela nyingi, cha kwanza akaweka sherehe ya kijiji kizima. Akachinja ng'ombe, watu wakafurahi, wakaweka na pombe. Baada ya muda kila kitu kikakata. Hatusikii tena leo huyu mtu alifikia wapi. Mimi sitaki, sijataja mtu tafadhali. Kwa nini? Ukipata utajiri wa chap chap huwezi ukafika mbali. Sasa mimi bahati nzuri kwenye kule Mbeya nilikotokea kuna mahali kunaitwa Chunya, watu wanachimba dhahabu. Watu wengi wanachimba dhahabu. Sasa kuna wakati nilienda kufanyia kazi kule. Wakati huo ni mwajiriwa wa halmashauri. Nilienda kufanyia kazi kule ndani. Sasa kilichotokea, angalia. Nilikuwa ninaanza kufuatilia maisha ya vijana wengi sana. Wengi sana. Nikauliza, tukawa tumepata changamoto. Tulipofika tu baada ya miezi mitatu nikasikia kuna kijana amejiua. Nikafuatilia kwa nini amejiua, wakasema alikuwa amepata jiwe la milioni 25. Alipolipata akahama nyumbani, akaenda kwenye gesti, akasema mwenye gesti, hii gesti asipange mtu mwingine yoyote, nitakaa mimi, nitakuwa nahama vyumba. Kwa analala chumba hiki, analala chumba kingine, alafu yule mwenye gesti alikuwa na nini ya kuuzia pombe, simu na baa hapo nje. Akaambia huku pombe zote za mwezi huu ninanunua, piga mahesabu. Akapigiwa mahesabu. Kwa watu wanakuja hapa wanakunywa bule, yeye analala kwenye ile gesti peke yake. Haikuchukua muda, Milioni 20 kakatika pa. Alipokuja kucheki kwenye balance hakuna hela. Akachukua kitenge cha mke wake akajinyonga, akafa. Pressure na mshtuko. Kwa nini zilipotea hizo hela? Ni kwa sababu hakuandaliwa mafanikio ya chapchap, utajiri wa haraka. Huyu ndugu alipoenda mjini akatapanya mali zake kwa uasherati, njaa ikamshambulia. Mstari wa 15, akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani mwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Kutoka kwenye kuwa tajiri amekuwa ni maskini tena kuliko alivyokuwa mtoto wa tajiri. Kwa sababu baba yake kwa misingi alikuwa tajiri. Ukitaka kujua alikuwa tajiri, alikuwa na wafanyakazi chini yake waliokuwa wanalipwa na mishahara. Huyu ndugu kwa hiyo akadai cha kwake. Kwa amechukua hela kutoka kwa baba tajiri, ameishia kwenda kula na nguruwe. Unajua namna mazingira ya nguruwe yalivyo. Unajua kuna wanyama wengine wastaarabu, lakini sio nguruwe. Amefika mahali anatamani chakula cha nguruwe. Kwa nini? Amefanikiwa. Aliluka hatua, hakuandaliwa, hakukomaa. Alipofanikiwa ile fedha akaitumia vibaya. Kilichotokea, anguko lake likamshusha, akawa chini zaidi ya kile kiwango alichokuwa nacho mara ya kwanza. Na ndivyo watu wengi wanaofanikiwa haraka haraka wanavyofanya. Nenda toka zimeanza betting, fuatilia watu wangapi wamepata hizo milioni, fuatilia maisha yao baadaye yakoje. Fuatilia maisha yao yakoje. Unajua hata yale maisha ya kawaida anafika mahali anashuka, anaweza akafika mahali akamaliza zile hela, akaamua kuuza na nyumba ku maintain ile status, lakini nayo ikaisha, akajikuta amefika mahali hata hela ya kupanga hana. Amebaki na stress, watoto wana shida, amefukuza mke, amebaki ni mtu ambaye ni wa kushangaza. Utajiri na mafanikio ya chapchap. Twende mstari wa 17. Anasema alipozingatia moyoni mwake akasema, ni watumishi wangapi? Sasa angalia watumishi wa baba yake ambao wana maisha mazuri kuliko mtoto. Watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, mimi hapa ninakufa kwa njaa. Mstari wa 18 tuhitimishe nao. Nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Nilichotaka uone ni nini? Mafanikio ya chapchap. Unisikilize, alafu tukupe dakika chache za kupiga simu yako sasa. Kwenye mtiririko huu anasema hapo ndipo wahusika wengi wakifika hawadumu kwenye hiyo kona. Watu wengi waliofanikiwa kwenye hela za chapchap, utajiri wa chapchap, hawadumu. Wanaishia kwenye majuto, hawawezi kustahimili, hawawezi kuongezeka, wanabadilika tabia na kushindwa kufikia malengo. Na kwa sababu ya kushindwa kufikia malengo na uchumi wao ukishasambaratika, wanashuka chini kama junia lililobeba mzigo mkubwa. Na ukidondoka unakuwa chini kabisa kama huyu mwana mpotevu. Kwani mafanikio, sikiliza, yana mapito yake, yana hatua zake, yana viwango vyake. Usitamani kwenda haraka haraka. Usitamani kila gari zuri lililoko huko mtaani liwe la kwako. Kikaga kwenye vijio vya vijana saa zingine kila gari zuri. Kuna kijana mmoja kule mtaani kwangu akambia, mimi bwana ninatamani kununua Prado. Saa hiyo anakaa kwenye nyumba ya baba na mama, anawaza Prado, hana ajira. Unaambia kwa nini Prado? Akamwambia, aise, ni gari ya kisasa, ni gari ambayo nadhani nikitembelea ni gari nitakayokuwa najisifia, sio hizi gari zenu ndogo ndogo hizi. Unaambia unajua bei ya Prado? Anaambia anajua, na anajua na bei na wapi linatengenezwa, lakini saa hiyo hata chakula cha mchana hawezi kuchangia. Jina la Bwana libarikiwe. Hao ndio tunaodanganyana nao vijiweni. Hao ndio inafika mahali anasema, unajua saa zingine mambo yakishindikana, wacha tukavunje nyumba, wacha tukabomoe nyumba za watu. Wanajiunga kwenye vigenge vya watu, wanaanza kufanya uharibifu mitaani. Kwa nini? Wanataka mafanikio ya chap chap. Ajenda yangu ambayo ninatamani ikae ndani ya moyo wako. Leo nimetumia muda mrefu kweli, nitamani nitamaliza, nimeshindwa. Madhara ya kutegemea kufanikiwa kwa kubeti ama kufanikiwa kwa chap chap. Hakuna mtu aliyewahi kufanikiwa kwa njia hiyo. Ni kweli inawezekana unaweza kufanikiwa, lakini huwezi ukadumu. Utaishia mahali pabaya na pagumu. Kuna vitu vingi ninatamani tuendelee kuchanganua, lakini muda wetu umeenda. Angalau tupate nafasi ya kusikiliza mahitaji ya kwako. Mungu alibariki neno lake.
Amen.